Poa, bodaboda wenzangu, sikizeni kwa makini sana, inaweza kunisaidia hata nyinyi kesho. Hii sasa hivi ni saa 7 usiku. Nilipata abiria mmoja hivi ka request, alikuwa anatoka Dodoma mjini anaenda sehemu moja hivi inaitwa Mchuka, ni kama kilomita 10 na Bolt imesoma kama 8,000. Alikuwa ni blaza, nimempeleka. Sasa kwenye kurudi kutoka Dodoma mjini kwenda Mchuka, katikati hapo kuna kipoli. Sasa katikati ya kipoli nikaona kuna mtu ananisimamisha, alikuwa ni mwanamke. Nikajikuta tu nimesimama. Kufika hapa nikamsalimia mambo, hajaitikia. Akanambia, "Oh, naomba lift." Nikamwambia, "Unaenda wapi?" Akanambia naenda mjini. Nikamwambia, "Mimi mwenyewe naenda huko huko mjini, basi nichangie hata 2,000." Akanambia, "Oh, mimi sina hata hela, wewe nipakie." Sasa anavyoongea ni kama vile ananiforce. Mm. Kabla sijakubali nashangaa kashaanza kupanda pikipiki. Nikamwambiaje, nichangie basi hata buku 2, na mimi naenda huko huko. Mimi sina, wewe nipeleke tu. Nilimwonea huruma kwa sababu nikiangalia ilikuwa ni ishari kama saa 6 hivi, ni usiku sana, afu kuna kipoli. Ikabidi nimkubalie apande. Sasa kwenye kupanda nimejikaza hivi ili mtu apande, lakini nashangaa mtu alipopanda, yani kama vile hakuna mtu aliyopanda yani. Yani nikashangaa huyu mtu kapandaje pandaje, mbona kama vile sijapakia mtu kwenye pikipiki. Nikiangalia hivi nyuma mtu kakaa, ila kwenye pikipiki yani hamna uzito wowote ule. Nikashtuka. Sasa alivyokaa nyuma yangu hivi kidogo, nashangaa mwanangu, mwili unasisimka balaa mwanangu. Yaani moyo, mapigo ya moyo yakabadilika, kaanza moyo kaanza kwenda haraka haraka kidogo. Tukaanza safari pale, nikatembea mbele kidogo tu kama dakika 3 hivi, nikashangaa kama vile naanza kutokwa na jasho mwilini. Nikashtuka nikasema huyu itakuwa sio mtu mzuri huyu. Nikatembea mbele kidogo kama dakika 5, mara kidogo nikaona kuna paka amepita mbele yangu. Sasa paka alipopita, dada akaanza kucheka, anacheka balaa. Nikamuuliza unacheka nini? Yaani anacheka mwanangu, sasa uchekaji wake ni kama vile sio mtu wa kawaida kabisa. Nikajua kabisa kwamba hapa sijapakia mtu wa kawaida. Nikaanza kufikiria nitafanyaje fanyaje hapo, natetemeka kinoma blaza, yani sijui nifanye nini. Ah! Bodaboda wenzangu, sikilizeni kwa makini sana. Sasa nilichokifanya nikasema da, hapa nitafanyaje fanyaje ili mtu aondoke huyu nyuma yangu. Nikasema labda niachie pikipiki ili tuanguke wote. Ili nimeachia pikipiki mikono hivi, lakini pikipiki haidondoki. Mm. Nikasema hili balaa. Yaani tu mwanangu kilichonisaidia, uzuri mimi natembeaga na rozari hapa mbele ya pikipiki yangu hapa kwenye dashboard. Ile nimeshika tu rozari nikasema da, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie kijana wako niepukane na hili tatizo. Ile namaliza tu kuongea hivi, nashangaa mwanangu niko chini mwanangu. Ile kuangalia dada simuoni. Da, wanangu yaani nisingekuwa mtu wa Mungu mimi sijui leo ingekuwaje wanangu. Bodaboda wenzangu chukueni hiyo mwanangu, simpakie mtu usiku njiani. Yaani bora umpakie mtu ambaye unamjua. Lakini umpakie tu mtu usiku hivi umemkuta barabarani unampakia unampa lift. Hiyo noma mwanangu, acha mimi nakushauri.